Mambo vipi? Karibu tena kwa Majambi Viwanjani, nikupe mchakato mzima kuhusiana na maswala mazima kabisa ya spoti. Tukizungumzia spoti, kitu gani ambacho haswa nakizungumzia? Jisikie nyumbani kama kawa kama dawa, mimi ni wako mimi JD. Tukizungumzia JD unajua ni kitu gani haswa huwa nakisema ya. Jina la utani nakwenda kama JD ya. Siku ya juzi pale timu ya Chelsea walicheza na timu ya Leicester ambapo waliinuka mabao 2-0, ambao si matokeo mazuri haswa kwa mafanzi wote nchini na pia duniani. Kwa msururu mzima, manake tukizungumzia mafansi wote wa Chelsea kote duniani wanasema Lampard must go, Lampard must go. So mchakato mzima unaendelea, manake sasa Lampard amekuwa na ile pressure na tumeona ni kama maarifa yamemuishia. Ushaona bana, ya jamaa alikuja vizuri lakini sasa anaanza kuchemsha na akachemsha vibaya sana. Ushaona sasa. So tunasubiria mchakato mzima tuone ule bwenyenye wa ile klabu ya Chelsea ama mwenye klabu kile cha Chelsea atatoa kauli gani ama atatoa uamuzi gani, manake tunajua swa ni kitu gani kinaendelea kwa ile timu ya Chelsea. Maanake wafanyi vizuri, kila game inayokuja wanapigwa, kila game inayokuja wanapigwa. So imekuwa na msururu mbaya tu wa matokeo, lakini sasa sisi kama mafansi ndio twaumia sasa. Ushaona bana? Ni kusubiria tu tuone mambo itakuwa vipi, na zile habari tunazo zile wanasemanga rumors, yani zile rumors ambazo zinasemekana huku mjini na zinapita pita, yani ule uvumi unapita pita tu. Inasemekana kuna shortlisted managers ambao wanatarajiwa kufanywa vetting na ile bodi ya Chelsea na alafu watue ndani ya Stamford Bridge. Ushaona bana? So mchakato mzima mimi sina la kusema, ambapo tunaona timu kama Manchester City na timu kama Manchester United zinang'aa sana na zinatama wafanzi wao kukaliki mjini sasa, kukaliki manake ukiona venye Manchester inatamba na via Man City zinatamba na timu ya Arsenal pia, timu ya baba inatamba pia. Nakwambia mjini hakukaliki. Sasa sisi ndo tukakosea nani hapo? Ndo najiuliza ile swali, tukakosea nani? Manake tunapokwenda kucheza msururu wa matokeo unakuwa mbovu kabisa. So inauma sana, yani inauma sana sisi kama fans wa Chelsea, lakini mwisho wa siku, yani mwisho wa siku tunavumilia, lakini mambo itakuwa sawa. Wanasemanga 9 10 ni kwamba anajua mambo itakuwa tu sawa, siku moja mambo itakuwa tu sawa. So msingini, usisahau pia kwenda kwa channel chetu cha YouTube kama Majambi Viwanjani, usubscribe na pia utufuatilizie kwa ukuta wetu wa Facebook, unakwenda kwa jina Jen Mwanake, utufuatilizie pia, ambapo habari zote za mpira nchini na pia hapa bara la Afrika na pia kote duniani tukizipata tutakuwa tukikupea mchakato mzima. Mimi ni wako JD, nina kuacha na kauli moja inasemanga, ukiona maharagwe yameiva jua mkaa umekwisha.